Tukatengeneza, tukapanda. Na kwa bahati mbaya tunapokuja kutubu huwa tukumbuki kule nyuma. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukasimama utubu. Leo hii watu wanasimama wanatubu, lakini wanaacha na mengine hawayatubii, wanayaacha. Unabakiza, na utakapobakiza kitu kidogo, hicho hicho ndicho kitakufanya uharibikiwe, mambo yako yachelewe kubarikiwa, kwa sababu kipo kitu ambacho umekibakiza, na hicho kitu ndicho mapepo yanachokifata. Kuna wengine wameokoka lakini wamebakiza hirizi, hataki kuitoa. Kuna wengine wameokoka lakini majumbani kwao bado kuna mazindiko yapo. Tunapookoka tunafanywa upya, tunapotubu tunafanya upya. Kutubu maana yake unageuka, yaani unaacha ile safari uliyokuwa unakwenda, uliyokuwa unaifanya, ile safari ambayo ilikuwa inakupeleka upotovuni, unaiahirisha, unageukia njia nyingine inayokupeleka kwenye usalama. Sasa kuna mizigo ambayo katika safari unayosafiri kuna mizigo unakuwa umeibeba. Sasa hiyo mizigo ulikuwa ukiibeba ni mizigo ya dhambi. Sasa hiyo mizigo ya dhambi ndio ilikuwa imekulemea, na hiyo mizigo uliyoibeba kuna vitu ambavyo mapepo yanafuata. Ndio maana nikasema hivi, mtu mmoja anaweza akabeba mapepo hata 200, mtu mmoja. Na mapepo yanapoelekezwa kwako, majini yanapoelekezwa kwako, mapepo na majini ni aina moja, na mamizimu ni aina moja, yote ni mapepo. Yanapoelekezwa kwako, kuna mengine yanaelekezwa, yanakwambia mpeleke, nyinyi nendeni mkakae 10, mkishakaa 10 kaeni kwenye mawazo yake, ili nyinyi mumshughulishe kwa uzurulaji tu. Yaani huyu hata kama akiolewa, yaani bila kuzurura hawezi kuridhika nyumbani kwake. Yanakuja 10, yanakaa kwenye ufahamu wako. Unataka uende mjini hata kama huna kazi. Hayo ni 10. Mengine yanatumwa, yanasema nendeni mkakae kwenye kizazi. Kazi yenu nyinyi ni kila siku kuwa kwenye kizazi hapa, mnakata kama wembe chwa. Yanakuja matano, yanakaa kwenye kizazi. Kazi yake ukipokea mimba yanabomoa ikiwa na miezi 2. Mengine nendeni mkakae kwenye kinywa chake, yaani nyinyi msababishe kila siku anasema uongo. Yanakuja pa, usiposema uongo huna raha, huoni raha. Sasa unajikuta yani yenyewe yanafanya mkutano, kesho ni zamu ya kina nani, kesho ni zamu ya wazurulaji. Ya mengine yanapoa, yale ya uzurulaji yanafanya kazi. Hukupanga safari mjini, unashtukia tu naenda mjini. Yaani unaendeshwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati unaokoka kuna vitu uliviacha. Umeokoka lakini ukaacha ulevi, ukawa unakunywa kwa siri. Nataka nizungumzie, umeandika dhambi ni mbaya. Sasa nataka nizungumzie njia 7 za kuacha dhambi. Ukitaka kufanikiwa kuacha kazi, nataka nikutajie njia chache 7 za kuacha dhambi. Dhambi ni mbaya, usicheze na dhambi. Inachakaza dhambi. Dhambi inazeesha. Kuna mwimbaji mmoja akasema, heri mzigo wa mabegani niko. Mnafahamu wimbo eh? Heri mzigo. Yaani bora mtu akubebeshe gunia la mahindi kuliko kubeba dhambi. Dhambi ni mzigo, huzeesha mapema, huchokesha moyo. Dhambi ikiingia kwenye ndoa, leo kuna familia nyingi, kuna watoto wengi wamekosa haki kwa sababu ya mzazi mmoja kafanya dhambi. Watoto wanakosa haki ya Nini? Wanandoa mmoja kachomoka pembeni, anakuja kugundua mwenzie kunakuwa na ugomvi mkubwa, lakini sababu ya huo ugomvi ni dhambi. Sasa ukitaka kushinda dhambi, kuna kitu kimoja, maana duniani hakuna siri. Wengi wanafanya vituko sehemu mbalimbali, wanafanya vituko lakini hakuna kisiri. Mwisho wa siku lazima utaumbuka tu. Ukisoma Warumi, hebu soma Warumi 6 inasemaje? Warumi 6 mstari wa 12 inasemaje?
Rumi 6:12 neno la Mungu linasema, basi
Ndio. Basi
dhambi isitawale ndani ya miili yenu
dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti,
ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
hata mkazitii tamaa zake. Sikiliza, Biblia inasema dhambi isitawale ndani ya miili yenu, dhambi inayopatikana na mauti. Maana yake ni kwamba kwa mtu uliyeokoka hutakiwi kufanya dhambi. Dhambi haitakiwi kuonekana kwako, kwa sababu dhambi ni mauti. Sasa leo kuna watu maisha yao wameyaharibu kwa sababu ya dhambi. Kuna watu leo walianza vizuri kwenye biashara, baada ya kuwa wamefanikiwa kwenye biashara, walianza vizuri, walianza na upendo wa Mungu. Baada ya kuwa wamebarikiwa, wanaanza kuiacha kweli. Dhambi inaanza kuingia. Matokeo yake alikuwa anapanda juu, sababu ya dhambi maisha yanaanza kuyumba. Kwa nini? Dhambi haineni mema katika maisha ya mtu. Dhambi inadidimiza, dhambi inahatarisha, dhambi inaua. Sasa leo hii kuna makanisa makubwa, ukizungumzia dhambi wewe huwezi kupewa tena madhabahu. Kwa nini? Watu mle wanataka kuhubiriwa kubarikiwa tu. Utabarikiwa, utainuliwa, si utafanya nini? Lakini ili ubarikiwe unatakiwa uachane na kitu kinachoitwa dhambi. Unaweza ukaniuliza kwamba mbona watu wa mataifa wanabarikiwa? Nenda kawaangalie hizo baraka unazozisema, hizo baraka sio baraka za Mungu. Na ndio maana pamoja na kubarikiwa, lakini wanapepetwa na mapepo kwa sababu hawana nguvu ya kuzuia. Sisi tunatakiwa tubarikiwe na Mungu. Ukibarikiwa na Mungu, maana yake ni kwamba hata mapepo, hata magonjwa yatakuja, lakini utayakemea kwa jina la Yesu, yataondoka. Sio yaendelee kukang'ang'ania, yanakung'ang'ania kwa sababu kuna kitu ambacho unakuwa bado unacho. Dhambi isitawale. Sasa ili ubarikiwe, ili uweze kuiacha dhambi, lazima moyoni mwako ujitambue kwamba sitakiwi kuiachia dhambi ishike maisha yangu. Hilo lazima ulijue la kwanza. Maana yake ni kwamba kinyume chake, dhambi ikishakutawala inaleta mauti. Dhambi ikishatawala inaleta magonjwa. Yesu akasema, enenda zako, usitende, umepona, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kumbe chanzo cha matatizo huwa kuna kitu kinaitwa dhambi. Sasa utakuta watu ni kweli tunajitahidi kuingia kanisani, Ni kweli tunajitahidi kuomba, tunachelewa kujibiwa kwa sababu kuna maisha fulani ambayo tumeshindwa kuyaacha. Kuna maisha ya dhambi tumeshindwa kuyaacha. Tunakuja kanisani lakini bado naabudu miungu wawili. Yesu namtaka, ramli unataka. Yesu namtaka, boyfriend unamtaka. Biblia inasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Hazipo baraka za namna hiyo. Mungu anataka umfuate. Biblia inasema Mungu ana wivu. Yesu namtaka, nyumba ndogo unaitaka. Huwezi ukapata baraka, huwezi ukaishinda dhambi kwa namna hiyo. Ujue dhambi moja huzaa dhambi nyingine. Sasa ili Mungu aweze kukufanya uishi maisha unayopaswa kuyaishi, lazima uichukie dhambi. Lazima ufanye nini? Leo hamna kushangilia. Haleluya. Haleluya. Lazima uichukie dhambi. Kwa nini? Dhambi ndio inayotufanya tuchelewe kupokea baraka zetu. Dhambi ndio inayokufanya uchelewe kufika pale unapotakiwa kwenda. Hayupo mtu masikini hapa, kila mmoja ameandikiwa baraka, isipokuwa sisi tumeifanya mioyo yetu kuwa migumu. Biblia inasema usimpe nafasi shetani. Usimpe nafasi shetani. Ukimpa nafasi shetani, cha kwanza atakufanya ukosee. Shetani kukosea kwako kwa shetani ni goli. Kuna maksi fulani zinashuka kwako. Sasa ili uweze kuiacha dhambi, lazima kwanza wewe uichukie hiyo dhambi. Huwezi ukasema nimeokoka huku wewe ni muongo. Na kuna watu wengi wamefikiria dhambi, wamezihesabu, wamezipa grade dhambi, wakajua dhambi mbaya, dhambi ya uzinzi, dhambi ya ulevi, dhambi ya uchawi. Wanajua hizo ndio dhambi. Lakini hakuna dhambi mbaya kama ya uongo. Hakuna dhambi mbaya kama ya uzushi. Hakuna dhambi mbaya kama ya umbea. Unajua moyo wako unatakiwa Roho Mtakatifu akae. Mioyo yetu anatakiwa Roho Mtakatifu akae. Biblia inasema Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya moyo wako, Biblia inasema yeye ni mshauri, yeye ni kiongozi, yeye ni muombezi wetu. Sasa badala yake sisi mioyo yetu imejaa kusengenya, imejaa maneno. Badala ya kumjaza Roho Mtakatifu, umejaa umbea, umejaa ubishi. Kuna watu ni wabishi. Moyo wa mtu umejaa kujua, yeye kila kitu anakijua. Ukitaka kumwambia unajua bwana Dar es Salaam, pale napafahamu pale palipojengwa pale fulani, unajua ukifika Nairobi, kule ninapafahamu. Moyo wake umejaa kujua. Muulize neno la moyoni, hana. Mungu awabariki sana watoto. Na hii nafasi huwezi ukaikuta kanisa lolote kutoa neno la wapi? La moyoni. Maana wachungaji wengi hawataki mjue. Wanataka nyinyi washirika mwe mambumbumbu. Ndio maana wanawaita washirika. Mimi hapa siwaiti washirika. Mimi nawaita wanafunzi wa nani? Mwanafunzi ni yule anayeelewa na kufanya kazi yale mwalimu anayotaka kuyafanyia kazi. Nabarikiwa sana. Na watoto endeleeni kuwashitukiza hivyo wana. Unaona Biblia, kanisa lote likijaa maneno ya Mungu, nakwambia shetani hakai. Hebu jitahidi uijue Biblia.
Kwa nini shetani hakumfuata Yesu wakati anaomba? Alimsubiri amekaa, ametulia. Lakini kwa sababu Yesu na alipofuatwa na shetani, Yesu hakukemea. Yeye alitumia neno, akasema imeandikwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unapofuatwa na mtu aliyekukosea, unatumia neno gani? Au unatumia neno la kusema, yaani wewe usinifuate wewe, nimekuona na nitafuta tafuta mimi. Yesu alitumia andiko. Akasema imeandikwa.
Yes.
Hakusema shetani unanifuata mpaka mlimani huku. Hakutaka hiyo. Yeye alitumia andiko. Tatizo la sisi hatuna neno la Mungu, tumejaa maneno. Au tuko pamoja jamani?
Amen.
Siku moja mimi bosi wangu mmoja akaniambia hivi, unajua kaka Eric, wewe lazima upewe barua ya kufukuzwa kazi kabisa. Lazima upewe barua kabisa. Nimekosea nini? Lazima upewe barua kwa sababu hivi aliyenileta ni Mungu. Sitoki kwa jina la nani? La Yesu. Unaweza kumwambia hivyo bosi? Eh? Unaweza kumwambia hivyo? Wewe mpaka umejaa neno. Ukiwa umejaa neno utajitambua aliyekupeleka pale sio mwanadamu. Aliyekupeleka ni Mungu. Na mtu aliyejaa neno maana yake ni mtu aliyejitenga na ubaya. Ni mtu ambaye yuko makini. Rudia tena, hebu rudia mara moja. Rudia. Wengine uongo umewatawala. Yaani akigeuka hivi uongo, akigeuka hivi uongo, akigeuka hivi uongo. Dhambi isitawale ndani ya mioyo yenu. Kwa nini? Dhambi ikitawala ndani ya mioyo, kumpendeza Mungu kwako hakupo. Utakwenda kanisani kama ni mwili tu, lakini maisha yako yatakuwa kiendeshwa na mapepo. Ndio maana leo hii kuna watu wengine kanisani, mtu anaingia kanisani, unafikiri mko pamoja, anachati, anamwambia oya, tumeenda anachelewa, ngoja akitoka tupitizia huko. Dhambi ikitawala ndani ya moyo wa mtu inaleta mauti. Sasa unatakiwa uichukie dhambi, ichukie dhambi ya namna yeyote, kwa sababu lengo la dhambi ni kukuharibia. Leo hii kwa sababu ya dhambi kuna mabinti wengi wanajuta. Kwa sababu ya dhambi kuna watoto wengi wamezaliwa hawana wazazi, wanaishi mitaani.